Good news of Raila Odinga and at the same time bad news. But wacha tuanze na good news. Sasa hivi guys, tumeweza kuona picha za Raila Odinga akiwa sawa, akiwa anakula minofu na daktari mmoja hapo hivyo muwaria kwa jina Oketch Salah. Oketch Salah, ladies and gentlemen, huyu ni bwenyenye mtoto wa tajiri. Tajiri ambaye, ladies and gentlemen, alianza kuinvest huko Migori mwaka wa 1970s, unaona? So you can imagine huyu mtoto baba yake alikuwa bwenyenye, ndio baba wa kwanza kuown bakery huko Migori. Hiyo familia inajulikana sana. Huyu kijana baada ya baba yake kukufa, inasemekana, ladies and gentlemen, aliendanga ng'ambo, mahali ambapo aliendelesha masomo, akakuja akakuwa daktari. So huyu jamaa wakati Raila ilisemekana ya kwamba anakufa ama amekufa, yeye ndio mtu wa kwanza kupost Raila Odinga wakiwa na yeye India. Na tangu hiyo siku, ladies and gentlemen, amekuwa akiupdate wa Kenya ya kwamba msiwe na wasiwasi, Raila Odinga ako sawa. Lakini wa Kenya guys wamekuwa wakiinsist kama Raila ako sawa, mbona hatumuoni? So huyu bwenyenye, ladies and gentlemen, amekuwa akienda na Raila Odinga kwa ma restaurant, anapiga picha, anapost kwa account yake. Unaona? So amekuwa akiupdate watu, na sasa hivi ameweza kupost picha wakiwa na Raila Odinga kwa private jet wakikuja Kenya. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So Wakenya badala wafurahie, kumbuka Wakenya hapo mwanzo walikuwa wamefurahia ati Raila Odinga anaenda kukufa kwa sababu yeye ndio chanzo na mashida ya Wakenya kuteseka, especially Wajaluo. Unaona? Sasa hivi ndio Wajaluo walikuwa wamefunguka macho wakasema huyu Raila ni lazima akufe ndio Wajaluo waweze kufanya nini? Waweze kuendelea vizuri. Kwa sababu hiyo familia ya Raila Odinga ndio imefunga, Wajaluo hawawezi endelea. Unaona? Juu hakuna mtu anaweza fanya kitu Ujaluoni kama sio Raila kusema tufanye hivi. Unaona? So watu wamekuwa wakitakanga sana kukua na akili yao, na wamekuwa wakiongozwa na mwanamke kwa jina Maverick Aoko kuongea. Maverick Aoko, kumbuka, ndio la mgambo la Waluo, unaona? So Maverick Aoko, ladies and gentlemen, bad news ni kwamba alikuwa amepost katika social media yake ya kwamba viongozi wa ODM sasa hivi wanapigana, yani kila mtu anataka akuwe ndio yeye atareceive maiti ya Raila Odinga kwa airport. Unaona? Wakati atakuwa analetwa Kenya, unaona? Kwa sababu zile picha ambazo watu wamekuwa wakiona Raila akipostiwa kwa mtandao na huyu daktari Oketch Salah, wamekuwa wakisema ni propaganda, hizo ni uongo, labda ni video alipiganga na Raila Odinga kitambo. So wanatumia hizo kubrainwash wa Kenya wawache kupanic, wa relax. Unaona? So Maverick Aoko, ladies and gentlemen, kila kitu wanaongeanga Wajaluo wanafuatanga hata kama ni uongo. So walifuata chenye aliandika. So guys, ukiangalia Wakenya hawakukuwa wanataka Raila Odinga apone, Wakenya walikuwa wanataka Raila Odinga akufe. Na wakati Wakenya sasa hivi wanaona hizi picha zikienea kwa mtandao, wamechanganyikiwa, wanashindwa kwa nini huyu mtu arudi. Unaona? Wanashindwa kwa nini huyu mtu arudi na sisi tunataka akufe. Lakini relax guys, relax. Good news ni kwamba Raila Odinga baada ya kuona vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakimchukia kwa hiyo muda yenye amekuwa silent, ni kama Raila Odinga amerudi back to senses. Unaona? Ni kama Ruto sasa hivi hataonana na Raila Odinga, ni kama Raila Odinga anakuja na hataonana tena, ni kama amekataa sasa kufanya kazi na Ruto. Unaona? Sasa Ruto yeye atafute mtoto wa Moi huko, Gideon Moi, waanze kufanya naye kazi huko. Naye Raila Odinga ameamua kutafuta Kalonzo Musyoka amsaidie vile ambavyo Watatoa Ruto kwa madaraka. So hiyo kitu imefanya Wakenya kidogo washtuke waone ama tupende tena baba, Ama tupende tena baba. So kidogo sasa wameanza kufeel kahuruma kidogo na baba, kwa sababu baba sasa hivi ameamua kuachana na Ruto. Sasa what about Waluo wenye na ambao walikuwa wanataka kuget rid of Raila Odinga ndio ili Wajaluo waendelee, juu Raila amekuwa akiwarudisha nyuma? Hiyo party itakuwa namna gani? Hiyo ndio swali langu. So ndugu mpendwa mtazamaji, ningependa pia niweze kusikia pia maoni yako kuhusiana na hiyo part.
Samoei Ruto, mimi ndio John 45. Na nimesikia Baba Fu amesema kwamba anakuja Kenya, kuna kitu anataka kutuambia. Sisi hatujamuuliza tuambie kitu yoyote, na hatujamwambia akuja elezewa Kenya. Tunasema kwamba tusipokusikiza hatutajilaumu miaka yote. Utajua aje na utakuwa umekufa. Miaka yako ile imekaribia ya kukufa ishafika. Wewe hata huwezi ishi kumaliza miaka 5. Sasa wewe Raila, acha kutuambia tunarudi kutuambia kitu. Hiyo mambo yenye ulikuwa unasema tunatoka majuu tuambie kitu hii ilishaisha. Sasa hivi tunasikiza watu wawili. Sasa hivi tunasikiza Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo utapeli na ujinga na ubroka. Peleka huko Siaya ama Kisumu huko kwa Wajaluo. Sisi tushajielewa na tushasoma. Bwana wewe unatuambia unakuja kutuambia nini? Kwani kuna mtu amekuuliza? Kama kuna mtu amekuuliza, enda pale State House umuelezee. Sisi wananchi si Sakaja wa kuosha na hutatuosha, pumbavu wewe.
So huyu Daktari Oketch Salah ni nani? Huyu Daktari Oketch Salah watu wengi sana wanamjua huko Migori. Wanasema wakati walikuwa wadogo huyu kijana kwao walikuwa matajiri. Sometimes hata huyu kijana akiwa na baba yake kwa gari, watoto wakiwa wanatoka kwa shule, alikuwanga anawabeba, anaenda wakiwadrop makwao. So hiyo familia ilikuwa familia mzuri sana, na inasemekana huyo baba ndio alikuwa mtu wa kwanza kuon bakery ya kutengeneza keki huko Migori, unaona. So ilikuwa inaitwa Salah, unaona, hiyo ilikuwa inaitwa Salah Bakeries mwaka wa 1970s, unaona. So na pia vile vile huyo baba yake pia ndio mtu wa kwanza kuown building, yani a story building, yani ghorofa ya kwanza kutengenezwa huko Migori. Hii familia ya daktari ndio ya kwanza kutengeneza building ya kwanza hizo miaka za kitambo. Na pia petrol station kwa jina Jamaa, hiyo ndio ilikuwa petrol station yake ya kwanza. So inasemekana, ladies and gentlemen, hii familia mali nyingi sana kwa hiyo town ya Migori ni zao. So huyu jamaa inasemekana sasa hivi ameamua kukuja kwa siasa na ameamua kushika ama kushikwa mkono na Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi inasemekana hii 2027, ladies and gentlemen, anataka kusimama kiti cha UMP, unaona. Na nimekuwa nikiona discussion ya Wajaluo, Wajaluo wamemkubali, unaona. Hata kama ako na Raila Odinga, ukiangalia the way wana interact, the way wana comment. Unajua guys, wacha nikuambie, for the last one week nimekuwa nikiona comments za Wajaluo towards Raila Odinga na hazijakuwa mzuri, hazijakuwa mzuri hata kidogo. Lakini wakati wamemuona huyu daktari akiwa na Raila Odinga, ukiangalia kwa comment section, my friend, let me tell you, huyu jamaa ni kila mtu anamuambia may you live long, we wish you all the best. Yani wamempokea. Huyu sio Mjaluo, huyu jamaa ni Waria, na Wajaluo wanaweza support Wajaluo wenzao. Lakini kwa nini Wajaluo hawataki kusupport Wajaluo wenzao? Kwa sababu the problem with the Luo leaders, wanapochaguliwa badala wafanyie wa Kenya ama wakazi wa hiyo area wenye walimchaguanga kazi, hao uwanga wanafanyia Raila Odinga kazi. Sasa kazi ni kuchota pesa za maendeleo, wanajaza magunia wakipelekeanga Raila Odinga, ndio ili Raila Odinga awapende, kwa sababu washawekwangwa kasumba kwamba once Raila amekasirika na amekukataa, ni hivyo mambo yako imeisha. That's why unakumbuka wakati Ong'ondo Were, ule mbunge wa Kasipul, alikuwa anaterrorize wa Kenya, As long as alikuwa anapelekea Raila Odinga pesa kwa gunia, ladies and gentlemen, yeye alikuwa sawa. Na ndio kwa maana hata wakati huyo Ong'ondo Were aliuliwa, Raila Odinga bado still alimtetea, hata baada ya Raila Odinga kuambiwa ya kwamba huyo mbunge wa Kasipul alichukuanga mtoto mwenye alikuwa anamuitanga uncle, akamdanganya aende hadi Meru kwake kwa nyumba, anaenda kumpatia kazi, akamuuanga huyo mtoto. Hadi wa leo ni miaka mingi sana huyo msichana hajawahi patikana, na huyo msichana alienda kumfanyia kazi. Na wakati investigation ilifanywa, polisi walienda mpaka kwa hiyo nyumba, wakapata documents za huyo mama kwa hiyo nyumba, Bible ya huyo msichana kwa hiyo nyumba, na room moja ilikuwa imefungwa. So inasemekana, ladies and gentlemen, huyo msichana alibakwa na akauliwa. Hiyo kesi iliisha kwa sababu Ong'ondo Were alikuwa anajulikana na baba, na baba amekuwa akiprotect watu wake wenye na ambao wanakula na yeye. So ndio kwa maana unaona hata watu hawatrustingi sana viongozi wa Kijaluo, unaona. Lakini wakati wanachagua mtu kama Muhindi, ukiangalia Kisumu hii, maendeleo mnaonanga Kisumu hii, mbunge wa Kisumu mwenye amefanya hizo develop nyingi ni Muhindi. Unajua Muhindi yeye aibangi, yeye anatakanga tu ile upendo, ndio wakati anarun biashara zake pale, yeye at least zinaweza kunawiri, lakini kuiba yeye hawaibangi. Wahindi wanatakanga tu ile protection ya mali zao, unaona. Muhindi ni mtu hata ukienda kwake umulilie, umwambie mtoto wangu amefukuzwa shule ama amepita na sina pesa ya kumpeleka, hao Wahindi wamesaidia watu sana. Ukiangalia mtu kama Junet Mohamed, wengi mnajua Junet Mohamed ni huyu jamaa ni Muwaria, lakini tunashangaanga huyu Junet Mohamed alikubalikaje na Wajaluo, na ili hali huyu mwanaume ni Muwaria na wala sio Mjaluo. But huyu jamaa alizaliwa angwa huko kwa Wajaluo na alilelewa huko kwa sababu familia yake ilikuwa inafanya mabiashara huko kwa Ujaluoni. Kijana alizaliwa huko akalelewa huko, anaongea Kijaluo yote. So inasemekana ya kwamba huyu Junet Mohamed ni mbunge wa Suna East constituency huko Migori County, unaona, na amekuwa MP mara mingi sana. Wamekuwa tu wakimchagua wakimchagua wakimchagua, yani hawana haja hata na kuongozwa na Wajaluo wenzao, kwa sababu shida ya Wajaluo once wameshapata pesa, wanga hawafikiri kuhusu wananchi wenye wako chini. Juzi mliona hapa Kibera, mbunge wa Kibera juzi amepita wrong side akiwa anakaa kama mtu ametafunwa na ng'ombe, akiwa anaendesha gari mzee, na ili hali hawa ni watu wamepewa magari expensive, lakini mtu akona ubaya mpaka hata anaogopa kuendesha ile gari yenye amepewa kwa sababu atakuwa noticed na watu, manake amecreate maadui wengi. So hawa watu wanaendesha magari mzee mzee zikiwa tinted, huwezi jua huyo ni nani. So hata wakati Larry Madowo aliona huyo, ama hakuwa hata anajua ni yeye, aliona tu gari inapita wrong side na akaamua kuienda mbele kuizuia. Ni kwa nini wewe? Kidogo dirisha kufunguka, tunaona ni dereva amenona, amekula, ameshiba, hata akili haifanyi kazi. Anamtukana akimwambia kwamba record, record upeleke Ruto. Naye huyo Larry anamwambia sawa, unataka nipeleke? Sawa, nitapeleka. My friend, anabaki akitukanana takataka. Wakati Larry alipost hiyo picha kwa mtandao, ladies and gentlemen, mama hiyo video kwa mtandao, guys, alipiga hiyo video na simu latest iPhone 17 Pro Max. Hiyo simu, ladies and gentlemen, iliwaleta karibu na ikawazoom. So wakati wa Kenya wameandamana kwa mtandao, ilibidi huyo jamaa aendewe, ashikwe na apelekwe kotini, ashtakiwe. Na hapo ndipo mahali jamaa alinyenyekea, akaanza kuomba msamaha akisema ya kwamba ni shetani alimuingia, wamsamehe kwa sababu hajawahi fanya makosa kama hiyo, hata hajui ni nini kilimuingia. So ladies and gentlemen, wa Kenya tena wakashtuka tena. So ukiangalia hawa viongozi wa kutoka katika community ya Waluo, ladies and gentlemen, hawapendwi vile, unaona, hawapendwi vile kwa sababu hawananga maendeleo. Ukienda hata huko Siaya, ukienda Migori, ukienda sijui wapi, hizo area zote, the only thing utapatana naye huko ni ukimwi tu.
Ukimwi, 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 lakini maendeleo hakunanga. Lakini mahali penye Mwaria amechaguliwa Muhindi, my friend, let me tell you, hiyo area, wacha nikuambie, hao watu ni watu wa watu, unaona? So guys, mimi kama Jackson guys, nimesema wacha niwaletee hizi updates, munielezee, mniambie what do you think. Huyu Raila Odinga mnaonaje? Amepona hivyo venye anaonekana akiwa healthy ni wakati huu, ama hawa watu wanajaribu kutufunga macho? Kwa sababu sasa hivi Raila anafaa kukua, hiyo maombi yenye Wakenya wamekuwa wakimuombea kufe, anafaa kuwa sasa hivi ni kukufa na kufa, lakini tunashangaa tena how comes? Labda Raila alikuja akafunguka macho, because people they don't like Raila. Wakati Raila ameshikana na president mwenye anatesa wa Kenya, wanataka Raila apinge huyo president, aambie huyo president shukisha vitu, na huyo president ashukishe vitu. Akifanya hivyo Wakenya watakuwa sawa, manake hivyo ndio Wakenya wamemjua. Raila Odinga amekuwa ikisemekana ya kwamba anaabudu shetani kwa sababu amekuwa akipigania Wakenya wasinyanyaswe na wasionewe. Lakini tangu Raila awachana Wakenya, Wakenya ndio walifunguka macho wakaona, we, kumbe huyu Raila alikuwanga right. So watu wanataka huyo Raila arudi venye alikuwa. Lakini swali langu ni, what if Raila sahi aamue kusimama kiti ya president? Are you willing kupatia Raila kiti cha presidency? Hiyo ndio swali langu. Manake kumbuka huyu Raila apendwangu kwa sababu ya kitu tu moja, hajatairi. Na huku nje, hoja nikuambie, mimi nimekuwa nikiona kwanza watu wa mlima wakiongozwa na Gachagua. Mimi nimekaa na wao na nasikianga wakisema hivi tutigiathwo ni ihe, hatuwezi tukaongozwa sisi kama Wakikuyu, hatuwezi tukaongozwa na watu hawajatairi. Hiyo ni tu ni kasumba pia Wakikuyu wamewekwa, kama tu vile Wajaluo wamekuanga wakiwekwa kasumba na Raila, na ndio kwa maana walifika mahali wakasema hawataki tena mambo ya Raila. So pia Wakikuyu pia, this is about time muamue kuacha kusikiza hawa viongozi wenye wamekuwa wakiwaambia kwamba ati hatuwezi ongozwa na watu wajatairi, na ili hali hao wazee mnaona wakisema hivyo, watoto wao wasichana wameolewa na wazee wazungu, wazee hawajatairi, na kando na kulalwa na hizo vitu hazijatairi, pia vile vile wananyonyanga vitu za hao wazee wazungu zikiwa na zile mavitu za white ndani, wakimeza na vile zinanuka vibaya. Hiyo infection yote, ladies and gentlemen, wananyonya kwa sababu mzungu lazima kwanza umnyonye kabla mfanya mapenzi. So you can imagine wewe mzee mwenye unachukia Raila Odinga, mtoto wako ameolewa na mzungu, wanafanya ngono, anakula uchafu, zile pesa anatoka kwa huyo mzungu anakutumia wewe unakula, na huku una spread propaganda ya kwamba ati hauwezi ongozwa na mtu hajatairi, na ili hali mtoto wako ameolewa na mtu hajatairi. Ladies and gentlemen, nauliza, ni ungwana kweli? So thank you so much guys for listening up to this far. Please, I would like to hear your views. Let me hear your views about this Maverick Aoko, about this Raila Odinga sijui dying, about this Dr. Oketch Salah. Ladies and gentlemen, let us have a conversation there on the comment section. And don't forget to like this video. Until next time, God bless you. Bye-bye. Jackson hapa.